Kwa majina naitwa Claudio Dennis Malingumu, ni mratibu wa huduma za chanjo halmashauri ya wilaya ya Monduli. Leo nimekuja mbele yenu, nataka nizungumzie kidogo kwa uchache juu ya habari ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kwa ufupi, ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa wa homa unaosababishwa na virusi hatari sana, ambavyo virusi hivi vinashambulia mfumo wa fahamu kwa maana ya neva pamoja na ubongo. Mbwa au mnyama mwingine, mara nyingi ni carnivorous, wote wanyama wanaokula nyama, akimng'ata binadamu au akimkwaruza, majimaji ya mnyama yule atakapokutana na majimaji ya mwili wa binadamu, basi hivi virusi vinatoka kwa mnyama aliyeathirika kwenda kwa binadamu. Dalili ni zipi? Kwa binadamu atakapokuwa ameshapata ugonjwa huo wa kichaa cha mbwa, dalili ya kwanza kubwa anapata hydrophobia, anaanza kuogopa maji. Anaanza kuogopa maji, hataki kusogelea maji, hataki kugusana na maji kwa namna moja au nyingine. Lakini kingine anapata confusion, kama anachanganyikiwa. Kwa hiyo utakapoona binadamu amekuwa na historia ya kung'atwa na mbwa au kuparuliwa na mbwa au mnyama mwingine kama vile paka, alafu akaanza kuonyesha hizo dalili, ujue tayari hizo ni dalili mbaya na eventually waga inapelekea kwenye kifo. Lakini kwa mnyama ambaye ana kichaa cha mbwa au mnyama ambaye ana kichaa, mara nyingi anakuwa na changamoto ya kupoteza uwezo wake wa kawaida wa kubehave kawaida. Kwa mfano, ukali uliopita kiasi. Ukali ambao umepita kiasi. Mara nyingi utamwona mbwa au paka anatoka mate mengi. Hiyo ni dalili nyingine, mate au povu. Lakini kingine, anapooza miguu, anashindwa kutembea vizuri, anashindwa, yani anakuwa yuko disoriented. Hizo ni dalili za kichaa cha mbwa kwa mnyama. Lakini habari njema ni kwamba ugonjwa huu unakingika kwa chanjo. Kwa hiyo niko hapa kusisitiza sana sana kwenye eneo la kujikinga na ugonjwa huu kwa njia ya chanjo. Huduma ya kwanza ya haraka kabisa ikitokea mtu amepata shambulizi, ameng'atwa au amepaliwa na mnyama ambaye hatujui historia yake ya chanjo, unashauriwa cha kwanza uoshe kidonda au lile jeraha kwa maji na sabuni. Maji ambayo tunasisitiza ni maji yanayotiririka. Osha kwa sabuni na maji yanayotiririka angalau kwa dakika 15. Lakini baada ya hapo kimbilia kituo cha kutolea huduma za afya wakatoe taarifa kwamba umeng'atwa au umeshambuliwa na mnyama. Hakikisha unakuwa una details za huyu mnyama, ni wa nani, ni mnyama pori au ni mnyama wa kawaida, lakini historia yake ya chanjo ulizia, alikuwa anaonekana onekanaje. Ule muonekano utakapokuwa unamsimulia mtaalamu wako wa afya ambaye utakuwa umemkuta kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, utamfanya ajue kwamba huyu mnyama amekuwa na kichaa au amekuwa hana kichaa. Kwa wananchi na wataalamu wa afya, lazima tuzingatie chanjo ambayo tunampatia mtu mara baada akiwa ameshambuliwa na mbwa mwenye kichaa. Tunampatia chanjo dozi 3 au dozi 4 kulingana na aina ya chanjo na kulingana na njia ya kuchanja. Kwa hiyo hapa nitaongea kidogo kwa kitaalamu ili watoa huduma wenyewe watakuwa wanaelewa. Kama utamchanja mgonjwa wako intramuscular, yani kwenye msuli, unatakiwa kumchanja dozi 4 ambao utamchanja siku ya kwanza, tunasema day 0 alipo visit kwenye facility. Lakini baada ya hapo, baada ya siku 3 utamchanja dozi ya pili. Alafu baada ya siku 14 utamchanja dozi ya 3. Alafu baada ya siku 28, tunasema siku 21 mpaka siku 28 utamchanja dozi ya 4 kama ni intramuscular. Na intramuscular kulingana na mzalishaji wa chanjo mara nyingi dozi yake ni 0.5. Nimeongea hivyo kwa wataalamu wa kutoa huduma za afya, watakuwa wanaelewa na wanajua namna ya ku administer. Hiyo ni kama tumechanja intramuscular na kama tumechanja dozi 4. Lakini kama ukimchanja intradermal ID chini ya ngozi, tutamchanja 0.1 0.1. Na dozi ya kwanza utamchanja kwenye site 4. Utamchanja bega la kushoto, bega la kulia, paja la kushoto na paja la kulia. Dozi ya kwanza. Utamchanja bega la kulia au bega la kulia na bega la kushoto, au utachagua paja la kushoto na paja la kulia. Hapo ni machaguzi yako, lakini ni 0.1 kwa 0.1 ambayo ni 0.2 first dose day 0.
Alafu utamchanja tena day 3 na day 7 atakuwa ameshamaliza regime yake ya huduma hii ya chanjo. Cha kukumbuka ni kwamba ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa unakingika. Hauna tiba kweli, lakini kwa kuuzuia tunaweza. Tunawezaje kuzuia? Cha kwanza, usikubali mifugo yako, mbwa wako au paka wazurure ovyo ovyo. Usikubali hicho. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, jitahidi kuchanja mbwa wako. Chanja mbwa kila mwaka. Akisha mbwa amechanjwa, paka wamechanjwa, wako salama. Lakini ikitokea basi binadamu ameshambuliwa na mbwa au na paka mwenye kichaa cha mbwa, afikishwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa haraka. Na haswa haswa kwa Monduli, kuna maeneo ambayo tayari yameshaainishwa. Tunapenda sana sana watu ambao wamepata changamoto hii wafike kwenye huduma za kutolea, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa haraka ili kuepuka vifo. Nashukuru sana. Muwe na siku njema.